Anauliza swali, ipi tofauti ya sijda ya kusahau ikiwa umesahau kukaa kikao cha kwanza au umezidisha rakaa? Naomba nijue tofauti ya hizo sijda mbili, mtu anaweza kuleta sijda aje kisheria? Barakallahu fikum wa iyakum. Kwanza tunukuu mwanzo kabisa, bidayatan, kauli ya Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi. Sheikh Al-Albani anasema hakuna tofauti ya hizo sijida, hamna tofauti. Anamaanisha insha Allah kwamba cha muhimu kisahau, leta sijida mbili mwishoni mwa sala yako, ima ziwe kabla ya kutoa salamu au baada ya kutoa salamu. Hiyo ndio asli. Lakini baadhi ya ulama wamechunguza kwenye hadithi nyingi za Mtume, wakaona Mtume alikuwa anatofautisha kutokamana na hali nne. Ukiweza kuzihifadhi hizi hali nne na wewe unafanya hivyo ndani ya swala yako, nurun ala nur wa ziyadatu surur, ni nuru juu ya nur na umezidisha furaha na burudani. Ukizihifadhi hizi hali nne, na ni ngumu kuhifadhika, lakini ukishindwa kuhifadhi, wale sijda mbili, iwe ni kabla ya salamu, iwe ni baada ya salamu, kama kisi Sheikh Al-Albani amesema kwenye Tamamul Minna na sehemu zingine tukitaka tunukuu. Aya, ukiweza kuhifadhi hizi hali nne. Hali ya kwanza, hali ya kuleta sijida kabla ya kutoa salamu, ziko mbili. Hali ya kuleta sijida baada ya kutoa salamu ziko hali mbili. Ama hali mbili za kwanza, kuleta sijida kabla ya kutoa salamu, ikiwa utasahau rakaa, wakumbusha subhanallah, ya maana yake umepunguza ndani ya swala, au ukasahau tahiyatu ile ya kwanza, kama kile ulivyouliza mwenyewe, kama swali lako lilivyokuja, umesahau kikao cha kwanza, hapo umepunguza katika sala. Basi ukifika mwisho wa sala yako, umeshamaliza tahiyatu yako, leta sijda mbili, Allahu akbar, Allahu akbar, unatoa salamu. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili, umesali umesahau, ni rakaa mbili ni tatu, tengenezea kwenye ndogo, kama ukiwa haudhanii lolote katika hizi mbili, leta, shikilia kama ni ndogo. Hivyo ndio kisi Mtume alisema swalla sallam, atakayesahau ashikilie zile ndogo. Ni mbili ni nne, shikilia kama ni mbili, afwan, ni tatu ni nne, shikilia kama ni tatu. Ni mbili ni tatu, shikilia kama ni mbili. Ni mbili ni moja, shikilia kama ni moja. Kisha mwisho kimaliza tahiyatu yako, ulete sijda mbili, utoe salamu. Hali mbili za pili. Umesahau kwa kuzidisha. Umesahau kwa kuzidisha. Mathalan, umepanda rakaa ya tano kwenye dhuhuri au al-asr au isha, subhanallah, ukarudi. Au kwenye magharibi ukapanda rakaa nne, au kwenye alfajiri ukapanda rakaa ya tatu, au kwenye Ijumaa ukapanda rakaa ya tatu. Alimuhimu kwa kuzidisha. Basi hapo ukimaliza tahiyatu yako, mwisho wa sala yako, toa salamu. Ukishatoa salamu, ufika unaleta sijida mbili, ufika unatoa tena salamu, yani salamu zinakuwa nne. Na hali ya nne kabisa ya mwisho, umesahau ni rakaa nne ni tatu, lakini uko na pasenti fulani kwamba ni ya nne, uko na pasenti fulani kwenye kauli moja, eh? Au je, nimesali ile nimekaa kile kikao cha kwanza au sikukaa, lakini rai yako ya nguvu nimekaa au sikukaa, ni tatu au ni mbili, lakini rai yako ya nguvu ni tatu au ni mbili. Basi hapo mwisho wa sala yako, kabla hujatoa salamu, ulete sijda mbili, ufika unatoa salamu, afwan, mwisho wa sala yako utoe salamu kwanza mbili, ulete sijda mbili, ufika unatoa tena salamu mbili, zinakuwa salamu nne. Ukiweza kuhifadhi hizi hali nne ukawa unafanya hivyo, na kila mtu mwenye kusahau ndani ya sala hatoki katika hizi hali nne. Ukiweza kuzihifadhi vizuri, hazihifadhikagi hivi hivi isipokuwa mwanafiqhi. Watu wengi wanasahau, Na maimamu wanasawa hizi hali. Wallahu alam.